MOI umezindua mradi wa kliniki mpya ya wagonjwa maalum na wagonjwa wa kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kliniki mpya, haikuwepo hapa MOI. Hii kliniki inatuwezesha kuhudumia wagonjwa maalum ambao wanahitaji huduma za haraka, lakini pia itatusaidia katika ndoto ya Mheshimiwa Rais ambayo mwenyewe amekuwa akiyasimamia ya kuwa na kituo cha tiba utalii hapa nchini. Kwa niaba ya management naomba nikushukuru sana mwenyewe kupitia wizara yako kwa kulisimamia swala la medical tourism, na mpaka sasa hivi kuna kitengo maalum ambacho kinashughulikia hili swala ili kueko au kuyatekeleza ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza. Lakini pia kuna timu ya medical tourism ambayo ilianzishwa na wizara ambayo ilikupa ripoti zake mbalimbali, na naomba nichukue nafasi kuwapongeza hawa wamefanya kazi kubwa ndani ya wizara yako Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa kliniki hii pamoja na kuweka vifaa umegharimu kiasi cha milioni 396 ambayo umeizindua kule, ambayo umeiona kule ile jengo lingine, ni pamoja na vifaa vilivyomo mle ndani, na tumeshirikiana na wenzetu NMB. NMB ni wadau wetu, walituchangia milioni 89.3. Tunashukuru sana NMB kwa msaada wao huo. Zingine tulichukua mapato haya ndani sisi wenyewe kwa mapato yetu kidogo tunayopata kidogo tunalipwa na mfuko wetu wa NHIF na hela za keshi, tukaamua basi sehemu kidogo iweze kutumika kwa ajili ya kuboresha hiyo miundombinu ili wananchi waweze kuhudumiwa mahali ambapo ni bora na kwa uharaka zaidi. Kliniki yetu hiyo kama ilivyoelezwa ina vyumba kadhaa vya kuonea wagonjwa, lakini pia ina eneo dogo la kusafishia kidonda, maabara na pharmacy, lakini pia ina eneo la kupumzikia kama ulivyoona waiting lounge ambayo umeiona pale, ambapo wagonjwa wetu wanaweza kusubiri kabla ya kupata huduma. Na katika eneo hilo mwananchi anaweza kuhudumiwa wastani wa masaa 2, tofauti na sasa hivi mgonjwa wa kawaida anaweza anahudumiwa masaa 5 hadi 7 kutokana na mzunguko uliopo, lakini pale ni masaa 2, isipokuwa kama na vipimo vinavyohitaji imaging kama CT scan na MRI itamchukua masaa 3 hadi 4. Kwa hiyo ni muda mfupi na kwa kweli haina tofauti na kliniki zingine ambazo tunaziona hospitali za kimataifa ambazo zinatoa tiba utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mafanikio yako ukimwakilisha Mheshimiwa Rais katika kutekeleza haya.